Mtazamaji, tuko naye Lincoln hapa studioni, amejitayarisha kutuonyesha inavyofanya kazi baiskeli yake. Ah, si baiskeli, kiti cha magurudumu chenye umbo la baiskeli. Nimekipatia jina mpya. Kwa hivyo sasa kugurumisha, inaguruma kama gari ama haigurumi?
Haigurumi.
Kwa hivyo unawakishia wapi?
Iko na kifunguo yake.
Hata kifunguo ni wewe umetengeneza mahali pa kukiweka.
Eh,
Ehe, alafu kisha
ukishaweka on, saa iko ready saa hizi unaweza enda ukitaka.
Hebu endesha nione. Unaenda mbele. Kwa hivyo unashikilia tu kwa mkono, hauhitaji kufanya kitu kingine.
Unazungusha hiki.
Eh?
Hii ndio accelerator yake.
Hebu ukizungusha, hebu songa mbele tena tuone. Alafu iko na brakes pia.
Iko na brakes.
Alafu unashika unaachilia. Na kurudi nyuma.
Hii version haina reverse.
Kwa hivyo
Lakini mimi ndio sijaweka sababu mimi ni mimi nakitumia, lakini zile za kuuza ziko na version ya zote ziko na reverse.
Alafu pia kuna nini kingine ambacho kina tuonyeshe kila sehemu. Ulituambia pia kuna dashboard hapo, sijui ya kufanya nini.
Dashboard ni ndio inakuonyesha level yenye imebaki ya moto.
Naona iko na basi ngapi hizo? 4.
Iko na 4, bado iko 100%.
Kwa hivyo inamaanisha saa zile inaisha moto, unajua vipi?
Zinashuka, zinaenda zikishuka. Kuna 100, 75, 50 na 25. Then kuna danger.
Danger nayo ni yao.
Danger ni kukwambia ucharge.
Ah? Ehe.
Lakini saa hizi kinasema kimejaa moto. Moto imejaa 200%.
Naam. Oh, kwa hivyo sasa hapa vile ambavyo, jinsi ambavyo ya simu inafanya kazi, inaenda tu ikishuka ikishuka.
Inashuka. Yeah.
Sasa lakini sasa hii inaonekana green hadi mwisho.
Yeah, iko 100.
Alafu hapa
Wakati hizi zimeisha inawaka hii ya red.
inawaka hii red kumaanisha kwamba imeisha kabisa, haiwezi kusonga.
Yeah. Imeisha kabisa.
Na alafu hii katikati ni nini?
Inakuonyesha iko on.
Iko on.
Iko ready kwenda.
Na hii ya mwisho hapa ni gani?
Hii inawaka wakati umewakisha taa.
Oh, iko hata pia na taa. Taa pia nazo umechukua zile.
Hizi ni za, hizi nimetoa pia kwa junk pia. Kila kitu hapa, hakuna kitu nimeimport kwa hii apart from computer yake.
Oh. Kompyuta nayo iko hapa chini.
Iko hapa ndani hapa kwa batteries.
Ehe. Hizi nazo ni hiyo ya kuwakisha na?
Hii ni horn yake. Na hii ni indicator.
Oh.
Lakini indicator ziko nyuma peke yake.
Oh. Sasa tutazi unaweza tani?
Nitatan.
Oh. So sasa hiyo inaonyesha ina indicate mahali ambapo unaenda.
Kama saizi inaonyesha naenda huku, lakini naweza toa ya huku kwingine pia.
You know? Nazo hizo nazo umezitengeneza na nini?
Hizo nimepata kwa bulb za pikipiki, hizi za kawaida.
Oh. Alafu ukiwa bado hivyo, naona hapa ndio hiyo spring ambayo ulikuwa ukitueleza.
Ya, naweza shuka kidogo nikuonyeshe.
Uko sawa? Usiumie. Naam.
Okay, hiki kiti kiko na springs, inawezesha ikuwe comfortable kwa hizi barabara zetu.
Oh, sasa mtu akigonga ile mitaro bumps.
Ina absorb pia za mbele ziko, kuna pia ya mbele moja.
Ya mbele nao iko wapi?
Pia
Oh, iko hapa karibu na gurudumu la mbele hili.
iko hapo kwa.
Ah, kwa hivyo nini haswa ambacho kilikufanya utake kutengeneza mpaka vitu kama hivyo?
Moja ni part yangu ya kuwa creative, ya pili ni kujaribu kusuluhisha matatizo ya walemavu.
Na umetuambia haujatengeneza za kuuza au zipo? Kwa sababu labda mtu anataka ajue atapata vipi, au unatengeneza ndio upeane bure kwa wale watu walio na ulemavu. Unajua si lazima labda uwe unataka kuuza.
Tatizo kubwa ni pesa za kuanza biashara.
Naam.
Mimi kwangu nishatengeneza viti vya kujaribu, vya kutest. Kwa hivyo sasa natarajia nione kama serikali itaweza kunisaidia niweze kumass produce, niweze kuuza. Na pia kwa bei yake ni bei Wakenya wa chini wanaweza afford.
Ambayo ni shilingi ngapi?
100,000.
100,000.
Ukilinganisha na kile kiti cha kuimport kinakuwa zaidi ya 200,000.
Na inadumu muda gani?
Kwa hii ukiwa umeweka charge hiyo yenye ina cost 100,000 iko na ukiwa umechajiwa mara moja inaweza enda 30 kilometers.
Na ina miaka mingapi kutumika?
Inaweza dumu miaka nyingi sababu nimetengeneza na chuma strong.
Oh, umetengeneza na chuma. Na hii nayo ni nini? Aerial.
Hii ni ya kuniwezesha niweze kuonekana kwa distance.
Oh, lakini pia ni lazima mtu avae hizo.
Ya, kwa hiki kiti lazima uvae hizo helmet sababu kiko na speed, kinakimbia.
Oh.
Kama hiki kinaweza enda 40 kilometers per hour.
Labda tukae sasa ukinieleza kuhusu hali ambao watu ambao wanashughulika na mambo ya ubunifu humo nchini wanayapitia. Wewe binafsi umepitia changamoto zipi? Labda unahitaji leseni kutengeneza kitu kama hiki kwa mfano?
Okay, kwa kutengeneza kiti cha kutumia nguvu za umeme, nafikiria kama nimekosea naweza penda kurekebishwa. Kwa hivi viti havihitaji kuwa license sababu ni kama iko classified kama baiskeli sababu haina engine. So I think ile license tu nahitaji ni ya county government ya kuanza kazi.
Kwa hivyo ni changamoto zipi ambazo umezipitia hadi sasa tangu ulipoanza kutengeneza vifaa hivi?
Kwangu zile changamoto nimepata ni nyingi. Hiki kiti nimekuwa nikitumia mwaka na nusu uliopita, tangu mwaka na nusu umepita, na nimekuwa nikitumia pia nikijaribu kutafuta usaidizi kutoka kwa serikali na bado sijapata. Nimejaribu kuapply usaidizi lakini bado. So kwangu changamoto ni naweza sema serikali zetu, au serikali yetu haiangalii sana sana mambo ya ubunifu.
Na sinadhani kuna pesa za vijana ambazo zina youth fund.
Ziko, ziko lakini kuzipata inakuwa ngumu. Mimi nimejaribu kuzitafuta.
Umejaribu mara ngapi?
Nimejaribu kuapply grants.
Alafu unaambiwa nini au hakuna majibu?
Bado nangoja.
Ulianza kuapply lini?
Ya kwanza niliapply miezi 6 iliyopita.
Na hadi leo haujapata.
Hadi leo.
Kwa hivyo sasa pesa ambazo umekuwa ukitumia unazitoa wapi?
Ni okay, ile kitu mimi hufanya ni kujaribu, huwa najaribu ku repair, huwa na repair ama kuna watu wako na zile electric scooters ama baiskeli za stima, mi hujaribu na watengenezeaga batteries na wauzia hizo, hiyo ndio inanifanya niweze kuendeleza maisha.
Na nilisahau kukuuliza, una charge vipi?
Okay, kuna version hii, hiki kiti kinatumika, hii unaweza charge na stima ama unaweza charge na solar. Kuna zile versions ziko na solar.
Kwa sababu nimeuliza swali hilo kwa sababu kuna mmoja anasema ni Moses Wasike akiwa Kimilili, anauliza changamoto ni uwe njiani na battery iishe moto utafanyaje?
Okay, battery kabla ishe itakuwa imekuonyesha.
Kwa hivyo hata kabla utoke nyumbani utakuwa umeona moto ambao uko nao.
Wewe utakuwa umeona ile moto uko nayo. So ikikuishia wewe ndio utakuwa umetaka kuishiwa.
Kwa hivyo uhakikishe kwamba umecharge. Inachukua muda gani kucharge?
Inategemea umetumia moto mpaka percentage gani. Lakini ukiwa umetumia maybe to 0% inachukua muda kama masaa 4.
Ndio iishe ama ndio icharge?
Ijae, ndio ijae.
Ndio ijae. Na ndio iishe inachukua kama siku ngapi au
Ni kilometers, inapimwa na kilometers.
na kilometers?
Zinaanza 30, yenye iko na kilomita kidogo ni 30 kilometers.
Kuna mmoja anasema ni Isaac Makoha kutoka Alungoli, Busia. Anauliza hivi, hiyo si tarakilishi, ni kifaa cha, ni kiti cha magurudumu, kwa sababu anasema tarakilishi ina vitu nadhani anamaanisha vidude vya kubonyeza ndio kiti kikimbie. Na pia kiti hiki hutumika kwa walemavu wote. Nadhani yeye hakupata hilo jibu awali, labda unaweza kumjibu. Kuna mahali unakanyaga ndio inaenda speed kabisa au iko na limit ya speed?
Kwa hii iko na, nimekuonyesha hapa kwa mkono kuna hiyo accelerator unazungusha. Hiyo ndio inapunguza ama kuongeza mwendo.
Inaweza enda mwendo wa hadi kilomita ngapi?
40 maximum.
40 Maximum. Mmoja anauliza hiyo wheelchair ni shilingi ngapi? Umetuambia 100,000.
100,000.
Naam. Mwingine mmoja anasema hapa, hii ni mojawapo ya channel ambazo nazipenda sana. Hongera kwa kazi nzuri mnafanya. Shukran sana. Mwingine kudos kutoka Otiato na ameuliza inakimbia kilomita ngapi? Umetuambia hadi 40. Mwingine anasema huo ubunifu ni wa hali ya juu sana. Huyo jamaa kama angeenda shule angefanya vitu vya maana sana. Huyo anaitwa Phineas. Ungependa kwenda shule kusomea vitu hivi?
Nadhani zile vitu tutafunzwa nitakuwa nimejua.
Kwa sababu unavijua wewe mwenyewe tu, hauhitaji kuambiwa. Ni kwamba unaenda unaangalia, unakagua au
Okay. Kwa ile kitu inasaidia sana sana siku hizi ni internet. Kwa internet unaweza soma kila kitu nataka.
Oh, kwa hivyo sana umekuwa ukitumia internet.
Yeah, internet imenisaidia sana.
Kuna mwingine anasema kuna wengi wamejaribu ubunifu kama huo wakashindwa, kwa hivyo sijaona hata mmoja huku kwetu na ubunifu kama huo. Na mwingine anasema mimi Muragu kutoka Ol Kalou napongeza kipindi, jioni njema Zubeda, shukran sana. Mwingine unasema ni ubunifu kweli, Kananu uko smart sana, asante sana. Mwingine anasema ni Aji Fred watching kutoka Kisumu. Una mipango gani katika siku za kesho katika kuimarisha ubunifu wako?
Kwangu ya kwanza ni kuona walemavu wakitumia hivi viti. Ya pili ni kuona vijana wakiweza kupata kazi. Sababu naamini okay, I think kuna kitu maybe si kusema lakini naweza penda kuongeza. Kwa saa hizi tunaongea hapa niko na watu zaidi ya 50 wenye wako nje ya nchi wanataka kununua hivi viti. Hapa pia nchini Kenya niko na watu zaidi ya 200 wanataka hivi viti pia. Kwa hivyo naona nikaweza pata usaidizi, naweza create employment kwa vijana.
Wazo zuri sana. Kwa sababu umetuambia shilingi 100,000, napoangalia labda si wengi wataweza kuafford, eh? Labda wale wanaojiweza ndio wataweza kununua kiti hiki. Je, kwa wale watu wanaoishi na ulemavu ambao hawana uwezo wa kulipa hiyo shilingi 100,000, kwa sababu labda wengine wanategemea kupewa viti hivi, una mipango gani kwao?
Kwangu nitaanzisha channel ya donation na zile pesa zitakuwa zimedonetiwa hizo nitakuwa natengeneza viti na saidia wenye hawajiwezi.
Na kwa mtu kama yule ambaye tulimwangazia Kilifi, umetuambia hiki kiti huwezi kutumia endapo uko na tatizo la uti wa mgongo.
Ni only kwa hii peke yake huwezi tumia.
Kwa hii.
Lakini ziko kwa design zangu zenye unaweza tumia ukiwa na shida ya uti wa mgongo.
Watu kama hao nao mawazo yao uko nayo ni gani kuwasaidia?
Kwangu niko na mawazo ya mlemavu wowote mwenye ako. Ulemavu wote wenye uko nao niko na hiyo mawazo.
Na Wakenya wamekupongeza sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya, na mimi pia nakupongeza sana kwa bidii yako katika kusaidia watu wanaoishi na ulemavu nchini.
Shukran.
Pongezi sana na hongera sana.
Shukran.
Endelea na kazi nzuri ambayo unaoifanya, na tunatumai kwamba serikali itaweza kuwasaidia nyinyi wabunifu katika kuboresha ubunifu wenu na kuboresha maisha ya Wakenya katika jamii. Shukran sana Lincoln kutoka eneo la Githurai 44. Mtazamaji, tumekuwa naye Lincoln katika sehemu yetu ya ubunifu. Tutumie jina la mtu ambaye ungependa tumwangazie katika sehemu hii, na bila shaka tutakuwa tukimwalika na kumwangazia. Sina la ziada, tukutane wakati mwingine Mungu akitujalia. Nampisha Freda Mwaka na taarifa za KTN leo. Usiku mwema.